Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ni mimi wako mtumishi wako mshika viatu vyako Al-Ustaz Zamil Al-Farshi katika TV yako pendwa, TV yako Zamyl TV Nuru ya Imani. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tulikuwa kwenye kipindi ya Tadabbur ambayo kwamba mada ilikuwa Lailatul Qadr, faida ya Lailatul Qadr, nini maana ya Lailatul Qadr na nini hasa dhumuni ya Lailatul Qadr. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tulikuwa naye Sheikh Abdulkarim ambaye kwamba Swahib Musa ambaye kwamba ndio mwenye usukani wa mada hii, na inshallah mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, leo tutaendelea na mada yetu kama ilivyokuwa ada. Usiondoke wala usibaduke, lakini usisahau kusubscribe pamoja na kushare pamoja na kulike ili wengine waweze kupata ujumbe huu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia adalu alal khairi kafaili, mwenye kuongoza katika khairi basi ulipwa kama alilifanya. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kazi yako ni moja tu, kulike pamoja na kushare ili upate thawabu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anzalnahu fi laylatil qadr. Wama adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri khayrun min alfi shahr.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ma tawarramat qadamahu wa salli allahumma wa barik alayhi ma hubban fik wa khawfan mink rafadha bidumu'i aina wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-mutahharin min ad-danas wal-arjas al-muttasilin daman wa lahman bi khairi akhyar an-nas wa ala ashabihi al-mubta'idin min kulli iltibas ila yawmi yub'athu an-nas fafaza al-aqyas wa khasira hizbul waswas. Amma ba'd. Katika darsa yetu iliyopita tulikuwa tukiongelea usiku wa Lailatul Qadr ambao kwamba ni Lailatul Sharaf. Katika sura hii tukaja kuelezea kuwa ya kwamba utapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja kukariri kariri neno la Lailatul Qadri, inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairu min alfi shahr. Tukaeleza kuwa ya kwamba kukaririwa kaririwa maneno ndani ya Qur'ani haimaanishi kuwa ya kwamba Mwenyezi Mungu amekosa cha kuongea, bali kila akikariri neno kuna maana mpya, au ikibadilishwa neno likawa backgrounded baada ya kuwa lilikuwa foregrounded, kukaanzwa na kule ambao kwamba kulikuwa kwa mwisho, basi maana pia inabadilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia kuwa ya kwamba walmustaghfirina bil ashar, ni maana inamaanisha Mwenyezi Mungu anawasifu sana watu ambaye kwamba kila ikiingia wakati wa daku, wakati wa suhur, unawapata kama wao wako katika kuomba msamaha, kinyume na wale, tofauti na wale wa bil ashari hum yastaghfiruna, ni watu ambao kwamba wa bil ashari, yani fi baadhi suhur, baadhi ya siku za daku zikiingia zinawapata wakiwa wako katika istighfar. Utapata kila aya ikija iko na maana tofauti tofauti. Wakadhalika inna anzalnahu fi lailatul qadri, pia ni hivyo hivyo, ni sura imekaririwa, lakini kila ikija inakuwa na maana tofauti. Inna anzalnahu fi lailatul qadri, tumeiteremsha katika usiku wa Lailatul Qadr, usiku mtukufu.
Wama adraka ma Lailatul Qadri, utajuaje ni lini itatokezea, ni mwaka gani, ni mwezi gani utatokezea usiku huu Lailatul Qadri khairu min alfi shahr, usiku huu ni bora zaidi kuliko miezi alfu. Utapata katika mazungumzo haya maswahaba walibaki hawaelewi ni lini usiku wa Lailatul Qadri. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama namna tulivyosema, zilipita sura 38, maswahaba wako Maka hawaelewi usiku wa Lailatul Qadri ni siku gani au ni mwezi gani, mpaka ilipoteremka Suratud Dukhan, Mwenyezi Mungu akisema kuwa ya kwamba inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, sisi tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku mtukufu. Sasa pia bado maswahaba walibaki hawaelewi huu usiku ni usiku gani. Mwanzo wameambiwa katika usiku mtukufu, baadaye wakaambiwa katika usiku wenye baraka. Sasa wakabakia hawajui ni lini usiku wa Lailatul Qadr. Pia baada ya sura hiyo ambayo kwamba tumeeleza kuwa ni sura ya 64 ambayo kwamba katika mswahafu imekuja ni sura ya 44, iliteremka sura nyingine ambayo kwamba ni Suratul Bakara. Hii Suratul Bakara ni sura ya 87 kumshukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana zilishuka sura zingine 22. Hakujatajwa ni mwezi gani usiku wa Lailatul Qadri Qur'ani imeshuka ndani yake, ndiyo ikaeleza kuwa ya kwamba shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao kwamba imeteremka ndani yake Qur'ani, ikawa imeshategua kitendawili cha sura zingine ambazo kwamba zilikuwa zimeteremka zikiwa zinazungumzia usiku huu wa Lailatul Qadr. Pia utapata hapa Mwenyezi Mungu anakuja kusema Lailatul Qadri khairu min alfi shahr, hakusema Lailatul Qadri khairu min alfi layali. Usiku wa Lailatul Qadri ni bora zaidi kuliko miezi alfu. Katika kufananisha vitu mara nyingi huwa kitu kinafananishwa na kitu cha klasi yake, kitu cha standard yake. Huwezi sema kuwa ya kwamba Arsenal ni mzuri zaidi kucheza mpira kuliko Malindi basi, kuliko Punda. Itabidi ulete timu kama Arsenal, useme Arsenal ni mzuri zaidi kucheza mpira kuliko Manchester, kuliko Liverpool. Sasa na hapa pia ni lugha imetumika kama hiyo. Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema Lailatul Qadri khairu min alfi layali, ni bora kuliko masiku alfu, bali alisema kuliko miezi alfu. Yani imelinganishwa masiku na miezi kwa sababu ya siri mbili. Siri ya kwanza imekuja kuwa ni jawabu ya mawazo yaliyokuwa ndani ya maswahaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaelezea maswahaba akiwapatia history ya mtu ambaye kwamba aliyebeba upanga, aliyefanya ibada kwa muda wa miezi 1000, na wao pia wakatamani wawe wamefanya ibada kiwango hicho. Ndio wakajibiwa kuwa Lailatul Qadri, usiku wa Lailatul Qadri ukikupata unafanya ibada utapata rewards, utapata malipo ambayo kwamba inaitwa thawabu zaidi ya yule bwana ambaye kwamba alibeba upanga kwa njia za Mwenyezi Mungu kwa muda wa miezi 1000. Sasa hiyo ni sababu ya kwanza miongoni mwa sababu za kutaja mwezi isitajwe siku. Sababu ya pili ni kwamba kuna masiku ambayo kwamba sio Lailatul Qadri bora zaidi kuliko Lailatul Qadri. Kama usiku gani? Usiku ambao kwamba Qur'ani iliteremshwa ala kalbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu pale katika Baitul Izza, katika wingu wa kwanza, Qur'ani ilikuwa kwa transit, ilikuwa katika mapumziko, lakini pamoja na hivyo usiku ukafanywa ni mtukufu. Lengo la Qur'ani ilitoka mbingu saba iteremke kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa usiku wa kwanza wenye Qur'ani iliteremka katika kalbi Rasulillah, siku hiyo ilikuwa ni siku bora zaidi kuliko usiku wa Lailatul Qadr. Na pia tuangalie usiku ambao kwamba Qur'ani imeshuka kwa mbingu ya kwanza, na usiku ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikutana na Mungu, utapata taban usiku huu utakuwa ni bora zaidi kuliko ule usiku wa Lailatul Qadr. Ndiyo siri miongoni mwa siri kwa nini haikukuja khairu min alfi layal ikaja khairu min alfi shahr. Ni faida miongoni mwa faida tunazozipata. Na pia katika sura hii tunakuja kubahatika kuelewa kuwa ya kwamba kuna siri fulani ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameficha ndani ya usiku huu, nayo ni je, ni lini kabisa usiku wa Lailatul Qadr? Hapo Mwenyezi Mungu ametuachia Waislamu wapate kutafuta usiku huo ili waonyeshe kila mmoja wao juhudi ambazo kwamba ako nazo katika kutafuta mambo ya kheri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba alhadhirina, kama kutakuwa kuna swali katika sura hii wapate kuuliza insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba wala taj'alhu mushtabahan alayna fanattabi'u alhawa birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.